Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe na bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa sasa niko hapa nataka nikakuletee kikosi cha Simba Sport Club kitakachokwenda kuanza katika mechi yake dhidi ya KMC FC ama Kino Boys. Simba Sport Club inaenda kucheza mechi hii ambapo ni mechi ya mzunguko wa 29 na baada ya mechi hii watakuwa wamebakiza mechi moja tu mkononi kuelekea mwishoni mwa msimu huu. Kama tunavyojua, Simba kwa sasa inashikilia nafasi ya tatu wakiwa nyuma ya Azam Football Club ambao wamelingana point kwa sasa na Simba Sport Club, huku Yanga yeye akiwa yuko katika nafasi ya kwanza. Kwa siku ya leo Simba atacheza na anahitaji mechi hii ili aweze kushinda, kujihakikishia kwamba anaweza kupanda katika nafasi ya pili ili aweze kushiriki michuano ya klabu bingwa. Vivyo hivyo pia Azam naye anacheza siku ya leo mida ya saa 10, naye anahitaji kushinda mechi hiyo ili pia aweze kujihakikishia kwamba anabaki katika nafasi hiyo hiyo ya pili. Simba Sport Club inahitaji mchezo huu kwa sana. Pia KMC nao wanahitaji mchezo huu ili waweze kujihakikishia kwamba wanakuwa katika nafasi nzuri katika ligi kuu ya NBC Premier League ili waweze kumaliza katika nafasi za juu na ndani ya top 10. Katika mechi ya mwisho kati ya Simba Sport Club dhidi ya KMC Football Club, mechi hiyo ilimalizika kwa sare ya goli 2-2 ambapo magoli ya KMC yalifungwa na Waziri Junior Shentembo, goli la pili likifungwa mwishoni kabisa katika dakika ya 90, huku magoli ya Simba yakifungwa na Baleke ambaye kwa sasa yupo ndani ya Simba pamoja na Saido Ntibazonkiza. Simba wanakwenda kucheza mchezo huu katika uwanja wa Arusha wa Sheikh Amri Abeid uliopo jijini Arusha, na hii ni baada ya kuhamisha mechi yao kutoka uwanja wa Chamazi ambapo utakuwa unachezewa na Azam Football Club. Baada ya hayo, twende nikakuletea kikosi cha Simba Sport Club kinachokwenda kuanza siku ya leo dhidi ya KMC. Golini atakwenda kukaa bwana mdogo anayejulikana kwa jina la Abel. Abel katika mechi ya mwisho aliweza kucheza na aliperform vizuri sana, hivyo katika mechi ya leo bwana mdogo Abel atakwenda kukaa ndani ya milingoti mitatu. Katika safu ya mabeki kutakuwa na mabeki wanne kama kawaida ambavyo Simba wamekuwa wakianza, huku beki namba 2 atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe. Beki namba 3 atakwenda kusimama Captain Mohamed Hussein, huku mabeki wakati watakwenda kusimama mabeki wawili ambaye atakwenda kusimama Kennedy Juma pamoja na Che Malone Fondoh. Tunakwenda katika safu ya viungo wakabaji. Katika safu ya viungo wakabaji Simba itakwenda kumaliza na viungo wakabaji wawili ambapo mara nyingi imekuwa ikiwatumia katika michezo ya ligi kuu NBC Premier League. Katika safu hii ya viungo wakabaji atakwenda kusimama Ngoma na atakwenda kusaidiana na Mzamiru Yasin ambaye kwa mechi za karibuni ameonyesha kiwango kikubwa. Tukitoka hapo tunakwenda katika eneo la viungo washambuliaji. Katika eneo la viungo washambuliaji kutakuwa kuna viungo washambuliaji watatu ambapo atakwenda kusimama Balua, atakuwepo Ntibazonkiza, atakuwepo na Chasambi. Balua atakwenda kutokea winga ya kushoto huku Saido Ntibazonkiza akienda kutokea winga ya kulia na Chasambi atakwenda kutokea katikati. Tukimalizia na namba 9, yaani mshambuliaji namba 9 atakwenda kusimama Fredi Michael Kouablan ambaye naye amekuwa na mwendelezo mzuri wa kufunga. Kiufupi hicho ndio kitakuwa ni kikosi cha Simba Sport Club kwa siku ya leo dhidi ya mchezo wa KMC Football Club. Tumesema atakwenda kuanza golini Abel, atakuwepo Kapombe, atakuwepo Mohamed Hussein, atakuwepo Kennedy Juma, atakuwepo Che Malone Fondoh. Katika safu ya viungo atakuwepo Ngoma, atakuwepo Mzamiru, atakuwepo Balua, atakuwepo Ntibazonkiza, atakuwa na Chasambi, na striker namba 9 atakuwa ni Fredi Michael Kouablan. Bila kusahau pia watakuwepo wachezaji wa akiba.
Wachezaji wa akiba ambao watakuwepo, atakuwepo Ayub Lakred ambaye ni goalkeeper, atakuwepo Duchu, atakuwepo Hussein Kazi, atakuwepo Hamisi, atakuwepo Babakar, atakuwepo Karabaka, atakuwepo Onana, Kanuti pamoja na Clatous Chota Chama. Simba wanahitaji mchezo huu kwa hali na mali ili kuweza kujihakikishia kwamba wanaenda kupata pointi tatu muhimu na magoli mengi ili waweze kupanda katika nafasi ya pili. Njia pekee ya Simba kuweza kukaa kwenye nafasi ya pili hadi sasa ni kuweza kuhakikisha kwamba watashinda mechi hii na waweze kushinda magoli kuanzia matatu, huku wakiwaombea Azam Football Club waweze kufungwa au waweze kudraw. Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe bonyeza alama subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa, bye bye.